Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bikum jami'an. Halqa yetu ya leo tutazungumzia nini hukmu ya kuamka na janaba mwezi wa Ramadhan. Yani umelala, umefanya tendo la ndoa na mkeo na mpaka alfajiri kaingia asubuhi, wewe hujaoga janaba. Je, unafaa kuendelea na swaumu ama hufai kuendelea na swaumu? Ile siku utalipa baada ya Ramadhani. Hii ndiyo halka yetu ya leo, kwa sababu kuna shubha katika masala kama haya, na siku zote shubha na ikhtilafu zinapatikana ikiwa tunagura maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana, ikiwa tunakigura kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anatuambia, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anatuambia afala yatadabbaruna alqur'ana, anataka kila mmoja azame ndani ya Qur'ani, awe ni mwenye kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kisha atuambia walau kana min indi ghairi llahi, na lau haya maneno yangekuwa yanatoka kwa asikuwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathiran, mungepata ikhtilafu nyingi. Ina maana maneno Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba nyinyi mtakapofuata vitabu vingine, mtakapofuata maneno ya wanadamu, maneno ya wanavyoni, maneno ya mashekhe, basi lazima mutakuwa katika ikhtilafu. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu anayasifu maneno yaliyomo ndani ya kitabu, yaliyomo ndani ya kitabu kwamba hakuna ikhtilafu lao mtafuata kulingana na kaida zake alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo kabla hatujaingia katika Quran, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Mimi naiamini hii ni aya. Kwa nini nasema mimi naiamini hii aya? Kwa sababu asilimia kubwa ya Waislamu hawaamini aya kama hii. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya kama hii, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, yani Mwenyezi Mungu ameteremsha hiki kitabu Quran tibyanan likulli shay'in, humu ndani amebainisha, yani kila kitu amekiweka wazi, kila tunachokihitaji katika dini Mwenyezi Mungu anasema nimekiweka wazi, tibyanan likulli shay'in wa hudan, na ukitaka uongofu umo ndani ya Qur'an, wa rahmatan, na rahma utaipata humu. Rahma huipati kwenye vitabu vingine vyote vilivyobaki ni safki dimaa, kumwaga damu, tariku salati auliwe, mwenye kumtukana mtume auliwe, kuua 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 kuua, ambapo ndani ya Qur'ani huwezi kupata mambo kama haya. Hii ni rahma wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekitaja humu ndani tunachokitaka. Kwa hivyo hii mada tunayoizungumzia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameeleza kila kitu, lakini tutaingia kwenye fiqhi ambayo ni maneno ya baba zetu, namna gani wamekhtalifiana. Na hii ndiyo picha ambayo ya kuonesha siku zote lao tutafuata riwayati na ahadithi na aqwalu sahaba wa aqwalu salafuna salih, basi daima tutakhtalifiana, daima tutakuwa tuko katika njia ambazo kwamba tumetofautiana. Kwa hivyo wanavyoni walopita wamekhtalifiana katika masala kama haya. Je, mwenye kuamka na janaba somo yake iko sawa ama imevunjika? Rai ni mbili, na mwenye kukwambia rai moja huyo anakudanganya, na kama hakudanganyi basi pengine huyo haijui rai nyingine. Lakini rai ziliyoko katika masala ya wanavyoni, katika masala ya ikhtilafu, rai ni mbili. Yule mwenye kuamka na janaba, je, somo yake iko sawa ama ataruhusiwa kula siku ile na atalipa siku nyingine? Rai ziliyoko tunavyosema kwamba rai ni mbili. Rai ya kwanza wao wasema la, ukiamka na janaba huna lazima ya kuvunja somo yako, yani somo yako iko sawa, kwa hivyo unaweza kuendelea na somo yako. Na hawa ni jamhurul fuqaha, na maana jamhurul fuqaha yani asilimia kubwa ya wanavyoni.
Lakini katika dini hatuna cha asilimia kubwa wala asilimia ndogo. Katika dini tuko na qala Allah, tuko na qala Allah. Ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu al-khalis, hana mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kusema qala sahaba wala qala, tuletee dalili kutoka ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Mwenyezi Mungu anamuuliza Mtume Muhammad, am lahum shurakaun, ama wako na washirika hao, shara'u lahum min ad-dini, wamewashariisha dini, yani wamewaundia dini ambao kwamba hakuiruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameruhusu dini ndiyo hini, na kile unachokitaka katika dini kiko hapa. Ama vitabu vingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bari'un min dhalika wa rasulahu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wako mbali na hivyo, na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo hawa jamhurul fuqaha wao wasema kwamba la, si lazima kwamba wewe somo yako iko sawa na uendelee na somo yako ukiamka uko na janaba. Dalili yao ni nini? Dalili yao wanasema kwamba ni hadithi ambao kwamba muttafaqu alayhi, hadithi ambao kwamba Sahih Bukhari na Sahih Muslim iko hadithi ya an Aisha na Ummu Salama, wanasema kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu junuban min jima'in ghaira ihtilami. Yani mtume anasema, wanasema yani mke wa mtume Aisha na Ummu Salama, hawa ni wake za mtume, wanasema kwamba man kana anna nabiyya, kwamba mtume kana yusbihu junuban, alikuwa akipambazukiwa hali yuko na janaba, min jima'in, kutokana na tendo la ndoa, ghaira ihtilami, sio kuota. Thumma yasumu fi Ramadhani, yani kisha anaendelea na somo yake ya Ramadhani. Hii ni dalili yao, na jambo la kuzunisha, hatuoni wakisema aya yoyote, hatuoni aya yoyote wala kuelezea jambo lolote. Kwa hivyo wametoa dalili kwamba hadithi ndiyo uthibitisho wao kuonesha kwamba hilo jambo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka na janaba na anaendelea na somo yake. Hii ni dalili yao. Dalili ya pili ama rai ya pili, wao wanasema kwamba yule anayeamka na janaba huyo hana saumu. Ile siku yeye hakufunga, atakuwa hakufunga, kwa hivyo atailipa ile siku mwenye kuamka na janaba. Na wao dalili yao nini? Nao ni hadithi, tena sahihi hadithi. Kwa hivyo hawa wana dalili yao hadithi, na hawa wana dalili yao hadithi ambao wanaita wahyu thani, wahyu wa pili huo. Kwa hivyo wanasema nini hao? Wanasema dalili yao ni hadithi, wanasema kwamba akhrajahu al-Bukhari an Abi Huraira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaamuru, alikuwa akiamrisha bilfitri, kula, liman yastaiqadha junuban, kwa yule mwenye kuamka na janaba. Abu Huraira anasema kwamba Mtume alikuwa akiamrisha kwamba watu akiamrisha watu wale walioinuka na janaba. Na hadithi nyingine ni rawahu Imamu Ahmad na Ibn Hibani na wengineo, wasema kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu man istaiqadha junuban, kwamba Mtume anasema man istaiqadha junuban, mwenye kuamka hali ya kuwa na janaba, fala sawma lahu, hana saumu huyo. Wa fi riwayati fala yasumu, asifunge. Kwa hivyo hizi ni riwaya mbili ambazo kwamba za hawa ambao kwamba wanaosema wao kwamba ukiamka hali ya kuwa uko na janaba basi wewe huna saumu siku ile. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanaosema, wanavioni wanaosema kwamba yule anayeamka na janaba asifunge, yani hana saumu, ni Abu Huraira. Hii ni fatwa ya Abu Huraira. Na kisha faqihi mkubwa na rawi alhadith ambaye anaitwa Taus ibn Kisan, huyu ni faqihi na rawi alhadithi ambaye alikufa mwaka wa 106 Hijria, naye pia ametukua anatoa fatwa hiyo. Na fatwa hazitoki kwa mashekhe, fatwa ni kwa Mwenyezi Mungu na ni ndani ya Qur'an, lakini tuwazungumza kwa kawaida ambao kwamba tulozoea, lakini fatwa ni ndani ya Qur'an, ma qalahu Allah. Kwa hivyo na Urwa ibn Zubairi, yani hawa watatu nilowataja, Hawa ndio walioshikilia msimamo kwamba yule mwenye kufuturu, mwenye janaba asubuhi ya Ramadhani, basi mtu kama huyo huwa hana saumu siku kama hiyo. Kwa hivyo kumekhtalifiana, rai ziko mbili. Yule ambaye kwamba hajasoma akasikia rai kama hizi atakuwa yuko njia panda, hajui amfuate yupi, amfuate kina Abu Huraira na Urwa ibn Zubair ama afuate jamhurul fuqaha. Na dini si hivi, dini siratul mustaqim, hakuna kwenda hivi, hakuna ikhtilafu wala ni dini haina ikhtilafu. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Kwa hivyo Qur'ani haina ikhtilafu, na tunapokhtalifiana katika ufahamu ujue wengine wako na makosa. Yani tunapokhtalifiana katika ufahamu wa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatufai tukhtalifiane, ina maana hatujafahamu ile aya. Hatufai tukhtalifiane kabisa. Ikhtilafu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anaipinga kabisa, asema kitabu chake hakina ikhtilafu. Kwa hivyo haya ndio tunayosikia kwa wanavyoni, ndio nikasema kwamba kuna shubha na hata kuna wengine ndio wamefuata rai ya kwanza na wengine wamefuata rai ya pili. Kwa hivyo kumegawanyika, na ndio nikasema maahadithi na mariwaya na maakwali sahaba ndiyo yaliyotufanya sisi tuwe ni wenye kufarikiana. Lakini lao tungeshikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kama alivyotuambia Umar ibn al-Khattab, hasbuna kitabullah, kinatutosheleza sisi kitabullah. Lakini mal asafu shadid, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume sallallahu alaihi wasallam yashtakia kwamba kaumu zake hajarul Quran, sio kwamba wamekigura hawakisomi, la, hawataki kufahamu yaliyomo ndani, hawataki kuyajua yaliyomo ndani ambao kwamba anaoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wao wanafuata ambao kwamba yaloletwa na mwanadamu. Kwa hivyo tuweke kando haya tumeyasikia, tuingie ndani ya Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, kulli shay'in tibyanan, kila tunachokitaka katika dini Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi ndani ya Qur'ani ya kutosheleza wewe kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu sababu ya kusema aya kama hii ni maneno kama haya kwamba tibyanan likulli shay'in wa tafsila kulla shay'in, kusema hivyo ni kama kutuambia kwamba musiende kwenye vitabu vingine, kila kitu humu ndani mimi nimekieleza ambacho kwamba mnachokitaka katika dini, na sio kwamba useme kwamba mbona kitu fulani hakikutajwa, ina maana hujafahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hasemi urongo abadan, hasha. Mwenyezi Mungu hasemi urongo. Kwa hivyo ni wewe hujafahamu, lakini usisingizie mbona halikutajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Suratul Nisa aya ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Mwenyezi Mungu atuzungumzia kuhusu salatul harakia. Idha qumtum ila salati, mnaposimama kuswali, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu, na mkiwa na janaba mujitwahirishe. Wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia haya yote ambayo kwamba anayotuamrisha tukiwa na janaba tuoge, na wakati tunapotaka kuswali swalatul harakia tujioshe, tuoshe viungo vyetu vyote. Haya yote Mwenyezi Mungu anatuambia liyutahhirakum, ili apate kuwatwahirisha nyinyi. Yaani kututwahirisha na kitu gani? Mwenyezi Mungu anatuambia ili apate kututwahirisha kwa sababu tunaingia katika swala. Tunaingia katika swala.
Iqamatu salat. Kwa hivyo ni lazima tuwe na tahara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala anatuambia ni lazima tuwe na tahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu gani swala? Kwa sababu swala ni wajibu uwe na tahara. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu asema liutahirakum. Kwa hivyo ndio akatuambia tuwe ni wenye kuoga tukiwa tuna janaba, na ikiwa tunataka kusimamisha swala, ni janaba, huna janaba, wewe wataka kuswali, ni lazima uoshe vile viungo ambavyo kwamba alivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tumejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha tujitwahirishe kwa sababu tunataka kusimamisha swala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametutajia wazi, maadamu umetaka kuswali lazima muwe twahara. Mwenyezi Mungu ametutajia wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Nisa aya ya 43 atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Mwenyezi Mungu anatuambia la taqrabu salata. Hapa anazungumzia as-salatu sampuli zote mbili. Ikiwa ni mwenye kufuatia vipindi vyangu vya nyuma, kilima cha as-salati kinapokuja peke yake bila karina, ujue Mwenyezi Mungu anazungumzia as-salatu tuqam wa salatu lati la tuqam. Na ile as-salatu lati la tuqam tumesema ni ile as-salatu al-usta. As-salatu al-usta sio swala ya alasiri, na tumezungumzia mada hiyo katika halka za nyuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, yani salatu tuqam, usikurubie ikiwa wewe ni sukara, na salatu al-usta pia usikurubie na wewe ikiwa ni sukara. Na sukara haimaanishi ulevi peke yake tu, yani kuwa umelewa umekunwa tembo, la, hata ikiwa una hasira pia huwa ni sukara, hata kama una hasira, hata uwe na stresi pia. Kwa hivyo inaingia kote huko. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabil, wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu. Mwenyezi Mungu hapa anatuzungumzia kuhusu as-salatu tuqam was-salatu allati la tuqam. Hizo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni lazima uwe na utwahara. Lakini kisha Mwenyezi hata wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min al-gha'iti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu biwujuhikum famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika salatu alharakia ambao ni salatu tuqam, pia Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia kwamba ni lazima utwahara, na salatu lustwa pia ni lazima utahara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amesema illa abiri sabil. Illa abiri sabili sio msafiri kama tunavyoona kwenye vitabu vya tafsiri. Na ndugu Muislamu, siku zote unapofuata vitabu vya tafsiri, yani vilivyotafsiriwa kwa Kiswahili, utapotea, hutofahamu chochote katika dini. Qur'ani ni kwa lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kutafsiri Qur'ani, tafsiri nyingi za Qur'ani wanatafsiri tofauti na madhumuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotarajia. Utaona illa abiri sabili, kilima kama hicho ametafsiri ni msafiri, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu hakusema au ala safari, la, hakutaja abiri sabil. Nini maana abiri sabil? Abiri sabil yani marra yamurru marra alkiram, yani abiri sabil, yani sio kwa muda mrefu. Yani wewe uko na janaba unataka kuleta dhikri, ikiwa ni kidogo tu, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, ya Allah ya Allah, kidogo basi. Lakini ikiwa umeazimia sasa mimi nataka kuleta dhikri, la la la, hufai, ni lazima uwe twahara. Kwa hivyo abiri sabili haimaanishi kwamba ni yule msafiri kama tunavyoona katika vitabu vya tafsiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi aya mbili Mwenyezi Mungu anazungumzia mambo yote ya utwahara, ambao anazungumzia utwahara katika swala.
Aya ya kwanza katika swala na aya ya pili katika as-salatu bi nau'iha, yani aina zote mbili za swala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau ingekuwa anasema katika masala ya swaumu, kwenye masala ya swala Mwenyezi Mungu ametutajia utahara, na lau ingekuwa kwenye swaumu kuna ulazima utahara, Mwenyezi Mungu angetutajia ndani ya Qur'an, wama kana rabbuka nasiya. Mwenyezi Mungu hakuna lolote alilolisahau ambalo kwamba tunalihitaji katika dini, kama ninavyosema tibyana likulli shay'in, yaliyomo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi, kila tunalolitaka liko wazi ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau ingekuwa swaumu ina lazima utwahara, Mwenyezi Mungu angetutajia, kwa sababu swala ametutajia kwamba ni lazima utwahara, na swaumu pia angekuwa ametutajia kwamba ni lazima utwahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye masala ya saumu, asema uhilla lakum, kwenye suratalbaqarah aya ya 187, Mwenyezi Mungu anatuambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mwenyezi Mungu asema uhilla lakum lailata siyam, nimewahalalishia usiku wa Ramadhani, rafathu ila nisa, rafathu ni jimaa, kuingiliana na wake zenu, yani kufanya tendo la ndoa na wake zenu usiku wa Ramadhani. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna, yani waingilieni hao wake zenu, fanyeni tendo la ndoa na hao wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametuzungumzia masala ya jimaa katika mwezi wa Ramadhani, na lao ingekuwa ni wajibu kwamba lazima tuwe wenye kujitwahirisha, Mwenyezi Mungu angetutajia ndani ya aya kama hii kwamba na mnapoamka na kabla hamujaamka wakati wa alfajiri muwe mshajitwahirisha kutokana na janaba. Mwenyezi Mungu angetaja, lakini Mwenyezi Mungu maadamu hakutaja, kwa nini sisi tuvumbue riwaya na maneno ya wanavyoni na kuja ili tugonganishe tu tutie ikhtilafu katika dini? Na ndio nikasema siku zote riwayati hatujui zinatoka wapi, kwa sababu riwayati Mwenyezi Mungu hakuzihifadhi wala hadithi hakuzihifadhi, lakini hiki kitabu, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuhifadhia hiki kitabu ambacho kwamba ndio haki iko hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeona Mwenyezi Mungu hakutaja lolote katika hilo. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu hapa ametoa waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, hakusema waman kana junuban pia fa'iddatun min ayami ukhra. Ya ibadallah, ndugu Waislamu, tusizumbue mambo wala kuleta mambo ambayo kwamba mwisho yaweza kukupelekea wewe ya kuingia katika moto wa Jahannam, kwa sababu ni shirki unapotuletea mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yunzilu Allahu biha min sultan. Unapotuletea mambo kama hayo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakuyataja ndani ya Qur'ani, inafanya watu wawe ni kukhtalifiana na kufuata mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyataja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqqi fabi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqqi, hizi ni aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea wewe bilhaqi. Fabi ayi hadithin ba'da Allahi, ni hadithi gani baada ya hadithi za Mwenyezi Mungu ambao ni hizi hadithi za Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na aya zake, yu'minuna, wanaamini. Wa Bukhari, Sahih Muslim, kutubul ahadith, aqwalul fuqaha na wenye kuwata hizi ambavyo kwamba ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.